Walio na ugonjwa wa selimundu wameiomba serikali kuhakikisha kwamba zipo fedha za kutosha za kushughulikia hali yao katika hospitali mbalimbali nchini. Mwanahabari Okokusa anaelezea kwa kina zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Watu wanaoishi na ugonjwa wa selimundu katika kanda ya magharibi, hasa kaunti ya Kisumu, wameelezea wasiwasi leo wakati wa mkutano na wanahabari.
The lack of drugs has been a problem since we were hit by the corona pandemic. So some of us, when we go for our clinics, we are told that we can only give you a 10-day supply and you'll come back. And when you come back, maybe the drugs are still not yet there.
So why is it taking so long for something to be done about it? While we see on the other side, cancer is on the limelight. Why does the government is not taking time on our issues of sickle cell?
Walibainisha kuwa licha ya juhudi za serikali, bado watu wengi wanaoishi na selimundu huteseka kutokana na athari za ugonjwa huo.
Like 20% of sicklers die because of lack of medication and even medical services.
I'm losing like 10 to 30% of the people we are registering. Like every week utasikia kuna mtu, hata sio every week, like every day we are losing 1 to 2 people living with sickle cell disease.
Sasa wanataka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kushughulikia masaibu yao kwa kuwajumuisha katika ajenda zao, hasa wakati huu ambapo serikali za kaunti zinatayarisha mipango ya maendeleo ya kaunti.
We need to implement and emphasize on this, and we need to also, create awareness even in schools, because our children are also hurting.
Matatizo ya selimundu hutokea zaidi kwa watoto chini ya miaka 5, vijana na wanawake wajawazito. Ouko Kusa, NTV.